KUTUMIWA na Mungu. Wote hapa ni watumishi.
Amen.
Labda wewe mwenyewe hivi hivi, kama ungekuwa umepanda shamba alafu ukakuta muhindi haujazaa, wewe unasemaje? Wewe mwenyewe binafsi kama ingekuwa ndio wewe mkulima, unasemaje? Yaani muhindi haujazaa. Eh? Hivi anayepanda si anategemea kuona mazao?
Ndio.
Anayepanda si anategemea kuona mazao?
Amen.
Sasa iweje wewe tukija shambani alafu tukute wewe ndio muhindi usio na kitu? Eh? Cha kwanza tunakung'oa. Tena tunakung'oa kwa hasira kwa sababu huna kitu chochote. Tulikuwa tunategemea matunda kutoka kwako. Sasa mimi naogopa sana kama utakuwa uko hapa duniani alafu huna kitu chochote ulichofanya kwa Yesu. Naogopa ujue mimi. Yaani upo duniani alafu huna kitu chochote ulichofanya kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Wewe unajifeel vipi? Unajua huwa tuna kamsemo fulani nasemaga mbingu, si kuna mbingu saba? Mnasikiaga mbingu saba? Eh? Jamani, mbingu saba si mnazisikia? Hata wenyeji hamuitikii. Mbingu saba si mnazisikia?
Amina.
Sasa hebu fikiria mbingu ya kwanza ikoje? Inafanana ya saba? Mbingu ya kwanza inafanana ya saba?
Hapana.
Unaweza kukuta wadudu tu. Mbingu ya kwanza unaweza kukuta vimondomondo tu, vidudu vidudu tu. Sasa bahati mbaya ndio uje ionekane wewe hujapata kitu chochote, utawekwa huko ujue. Unaweza kawekwa hapo. Kwa unaishi na wadudu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mbingu ya pili inafanana na ya saba. Mbingu ya tatu inafanana na ya saba. Paulo anasema namjua mtu mmoja. Eh? Namjua mtu mmoja. Anasema alifika mbingu ya ngapi? Ya tatu. Kumbe kuna mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Alifika mbingu ya ngapi? Ya tatu. Sasa mbinguni nako kuna maeneo yanafanana kama Mbagala. Yanafanana kama Gongo la Mboto. Lakini ni mbinguni. Kwa sababu kuna watu ambao hawana kitu chochote, wanaenda kukaa wapi? Watakaa maeneo yanayofanana kama Mbagala. Hivi wewe fikiri vizuri kwa mawazo yako. Mtu kalipa gharama yote ya maisha yake kwenye utumishi wake. Kafungua watu, kaombea watu, akawa mwaminifu mpaka kufa kwenye utumishi wake. Kafunga mafungo yote na maombi na maombezi maisha yake yote, akawa mwaminifu katika utumishi wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Fikiria vizuri. Alafu wewe unakula tu ugali kila siku, kila siku. Kila siku hivyo hivyo tu, basi una muda na Mungu una nini? Alafu utegemee huyu mtu kakae naye karibu. Yesu alisema tunaenda kuandaa nini? Makao. Ili nitakapokuwepo na mimi na nyinyi Mwepo.
muwepo.
Sasa hayo makao yanayoandaliwa na Yesu, kuna klasi, kuna
class.
Hata kwenye treni unaambiwa kuna sehemu fulani kuna vitanda. Bei yake ni ulali hapo. Wewe utaenda kushindiliana watu kwa mnabanana, wewe kwenye treni mnabanana, unakaa. Yaani kila maeneo kuna sehemu ambako yani kuna klasi. Kila maeneo duniani kuna sehemu ambako kuna klasi, kila sehemu. Usije ukafikiri kile, yani sehemu zote zinafanana, zinatofautiana. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Sasa uko kwenye treni, unategemea treni. Kuna sehemu za treni ni nzuri, very expensive, nzuri. Na mbinguni hivyo hivyo kuna sehemu nzuri. Watu waliong'aa, watu waliolipa gharama, watu walio sacrifice maisha yao kwa gharama, waliolipa gharama, walijizidi, walitoa miili yao kama
dhabihu.
Kama dhabihu. Soma Warumi 12 mstari wa kwanza. Walitoa miili yao kama dhabihu. Yaani miili hii inatakiwa iwe sadaka. Kabla hujatoa sadaka ya hela, mwili wako ndio namba moja kwa sadaka. Soma Warumi 12 mstari wa kwanza.
Soma kwa neema ya Kristo katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa kwanza. Yeye aliye dhaifu wa imani,
Yeye aliye dhaifu wa imani,
mkaribisheni, walakini msihukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani, anakula vyote.
12 mstari wa kwanza bwana Warumi bwana.
12.
Yes. Mstari wa kwanza.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu,
Itoeni miili yenu
iwe dhabihu iliyo hai,
iwe dhabihu iliyo hai,
takatifu ya kupendeza, ya kumpendeza Mungu,
takatifu ya kumpendeza Mungu,
ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ishi hapo. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Dhabihu ni sadaka, tena sadaka takatifu. Jipime. Mimi nilikuwa napenda kila mmoja atamani atoe mwili wake kuwa dhabihu, kuwa sadaka mbele za Mungu, kabla hujaleta sadaka yako. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu mbele za Mungu.
Kuwa dhabihu
Hiyo ndio sadaka yenyewe ambaye Mungu anaitaka. Namba moja, wewe kujitoa. Namba moja, wewe kutumika mbele za Mungu. Namba moja, kuhusika katika ufalme wa Mungu. Unatakiwa uhusike katika ufalme wa Mungu. Unajua, ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Hivi kama ungekuwa na watoto wako, alafu wewe uko kwenye mikakati ya mafanikio, alafu na watoto baadhi hawachangii mchango, yaani mchango wao ni nguvu, sio kula. Kula watakula, lakini mchango wao ni kuhusika kwenye zile nguvu zao. Nini kinatokea kwenye maisha yao baadaye? Hata urithi wakati fulani huwezi kutoa, huwezi kuandika urithi. Unaangalia yule mtoto ambaye anachanga, yani ana mchango kwenye maisha yako. Unapomtuma anaenda, anapoenda hivi anaenda, unapomwambia hivi anaenda, anaporudi hivyo, alafu unaangalia yule mtoto mwenye mchango, alafu ndipo unamweka kwenye system ya kuwa mrisi, hata msimamizi wa mirathi. Lakini huyu ambaye unajua ulikuwa ni kila saa ni kupigizana kelele na wewe, unamwekaje kwenye urithi? Ndivyo na kwa Mungu. Ndugu, utakosa neema. Ni wakati wako wa kutoa miili yako, mwili wako kuwa dhabihu. Lipa gharama, mwana wa Mungu. Majira yameenda, ni nyakati zimeisha. Hii ni nyakati ya kuwekeza kwa Mungu. Sio nyakati hizi, sio nyakati za kuwekeza kwenye maisha yako, ni nyakati za kuwekeza kwa Mungu.
Amen.
Unajua ukiwekeza kwa Mungu, mwili ukauwekeza kwa Mungu, Mungu atahusika na maisha yako wakati ambako unaishi katika ulimwengu wa sasa. Mungu atahusika na maisha yako. Sema amina kama unataka.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa. Tunapozungumzia kutoa, watu wanaumia sana. Watu wanataka kutoa. Maana ninapozungumzia nazungumzia dhabihu, kujitoa mbele za Mungu. Hakuna special wa kusema huyu ndio atajitoa. Wote. Wote. Sawa sawa.
Amina. Wote.
Utasema special hakuna. Hapa amesema, hajasema, amesema itoeni wote, wote tuliokoka. Toa mwili wako kama dhabihu. Kama unaimba imba, kama unasafisha safisha. Siku ya ibada usikose. Simama kwenye nafasi yako. Kama unatoa sadaka, toa sadaka. Hujaja kanisani, huko kazini, sema Baba, natoa sadaka yangu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kujenga kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu mbele za Mungu. Hiyo ndio ibada.
Amen.
Hiyo ndio ibada nzuri mbele za Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nazungumza na mtu mahali hapa.
Amina.
Hivyo ndivyo ilivyo. Hakuna kuishi kwa Mungu alafu pasipokuwa na matunda. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Mti usiozaa unakatwa.
Amen.
Mathayo 15 mstari wa kwanza. Mti usiozaa unakatwa. Hem, soma. Mti usiozaa unakatwa. Come on, changamka. Mathayo 15 mstari wa kwanza.
Amen. Mathayo 15 mstari wa kwanza.
Anasemaje? Mimi ni mzabibu, eh?
Ndimi ni mzabibu. Yohana.
Yohana, yes, Yohana. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndio mkulima.
Amen.
Mti usiozaa hukatwa.
Yohana 15 mstari wa kwanza.
Anasemaje?
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Na Baba yangu ndio mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa
Kila Tawi ndani yangu lisiyozaa huliondoa,
huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha,
kila tawi lizaalo hulisafisha,
ili lizidi kuzaa.
Ili lizidi kuzaa. Sasa katika kusafishwa pale, katika unatumika sasa, katika kusafishwa manake kutakuwa na namna fulani ambako Mungu atakana husika na maisha yako, atahusika na maisha yako. Unajua wakati fulani, ngoja nikwambie, mimi mara nyingi sana mke wangu wakati fulani ana muda tuombe, mimi namwambia siombi, anaona kama mimi kiburi, siombi. Au tuombe, namwambia siombi bwana, hiyo ni omba sasa, sio kuomba. Mimi siombi. Sababu gani? Siombi. Level niliyofikia mimi, kabla mimi, yani ninapoanza kuwaza katika changamoto, Mungu anafaa. Level niliyofikia, ushirika wangu na mahusiano yangu na Mungu nilio nayo wakati huu, ninapoanza kuwaza tu, moja kwa moja Mungu anahusika na maisha yangu. Kabla sijaanza kusema naomba, kama sitaomba, nitaomba, lakini kuna wakati fulani nanyamaza tu.
Amen.
Sema amina kama uko mahali hapa.
Amen.
Kuna wakati fulani nanyamaza tu. Mimi niliona joka usiku, sikuomba mimi. Kalala tu. Joka limekuja ruru, kama linataka kuingia, kulikuwa ni sehemu gani? Sasa ninalisubiri liingie ndani, alitaka kuingia. Joka kubwa kweli kweli. Nimeliona tu, nikaona kama linataka kuingia, nalisubiri sehemu sitaki kuingia. Nikaona linaniwangia. Nalisubiri liingie, alitaka kuingia. Mimi nikanyamaza kimya. Nikashtuka, nikatulia, nikatafakari, nikaachana naye. Mdomo mzito kwanza, hata sikuongea. Joka. Sasa wewe unategemea haya Mungu, wewe unafikiri Mungu alikuwa alioni? Level niliyofikia, hata nikisipoomba, hata nikijisahau kuomba, Mungu atafanya.
Amen.
Mimi siuawi na mchawi eti Mungu, eti mimi nimeenda mbinguni ila niliuawaga na mchawi. Nani nini kitu gani hicho? Yaani naenda mbinguni sawa, naenda mbinguni, lakini kifo chenyewe ndio kufa niliuawa na mchawi. Wapi umeshawahi kuona wapi wewe? Umeshawahi kuona wapi? Wanaouawa na wachawi wale wasio na Mungu.
Amen.
Ngoja niongee kiburi leo. Wanaouawa na wachawi ni wale wasio na Mungu.
Na Mungu.
Wanaouawa na Freemason ni wale wasio na Mungu.
Na Mungu.
Mimi nitakufa kifo kwa maamuzi ya Mungu.
Amen.
Mimi nakufa, ndio maana mchawi hana uwezo kwangu mimi kuichukua roho yangu. Na Biblia imesema mwogopeni yule anayeua mwili na roho. Mwogopeni yule anayeua na, sio kumwogopa shetani.
Amen.
Shetani sio kumwogopa, shetani ni kumpiga.
Amen.
Shetani ni kumpiga.
Amina.
Sio kumwogopa.
Amen.
Paka akilia wao wao, sema na lala. Wao haya, kama angalia wachawi wa wajanja sana. Ukiwa unamkaga eti unakemea, watakuja tena. Wao, utateseka. Unaona maombi yako kama yafanyika kazi. Wewe lala. Yani eti kila saa unaona tunafunja, tunaharibu. Unalala kidogo wanaanza wow. Unainuka tena. Yani wanakuchezea usilale. Shut up. Lala. Sema maliza tu hata usione. Sema nalala kwa jina la Yesu.
Amen.
Sinzia.
Amen.
Sinzia. Mambo ya kuamshana, tuamke tuombe, usijui tushikane mikono, tumevamiwa. Umevamiwa na nani? Hizo ni hofu. Na Mungu amesema ametutenga mbali na
hofu.
Na hofu. Sijui kama watu wananielewa hapa leo.
Amen.
Sasa wachawi walipokuwa wajanja, unapokuwa kila saa unadili nao, ndio kila saa watajitokea. Na shetani akitaka kukusumbua, ukimpuzia anakuacha. Ukizingatia anakuwa rafiki yako wa kila siku, yuko karibu na wewe. Nakwambia ukweli. Ukimzingatia moja kwa moja anajua huyu unamsumbua na ana react. Ana react na akireact tayari nakuwa karibu naye. Atakuwa kila wakati anakuja kukuchokoza. Lakini ukisema shut up, huna nguvu wala uniwezi kwa jina la Yesu Kristo, na lala.
Anasema huyu jamaa na imani si ya kawaida. Kuna imani zingine hatari.
Amen.
Unasinzia kabisa vizuri, usingizi mzuri.
Amen.
Ukiona kama unataka kushikwa, sema kwa jina la Yesu, nyie fanyeni mnachofanya, mimi nalala.
Nalala.
Sasa unasikia yeah. Kuangalia watoto kama wamechukuliwa. Watoto wanachukuliwa na nani? Angalia watoto kama wapo. Baba kaangalia watoto kama Acha nilale.
Wapo.
Wewe si baba, wewe si mwanaume. Unaanza kufokwa sasa. Wewe ni mwanaume bwana. Si uende. Unaanza kuambia wewe si mwanaume, jitokeze. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kwa Yesu makofi mazuri kama uko mahali hapa.
Amen.
Kana vigelegele vya kutosha.
Amina.
Yesu Bwana.
Yes.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Kama uko mahali hapa, wachawi hawatakuweza. Nguvu ya upako na iachilia ndani yako.
Yes. Yes.
Wachawi hawatakuweza.
Yes.
Wachawi hawatakuweza.
Yes.
Wabaya hawatakuweza.
Yes.
Watapanga mabaya hawatakuweza.
Yes. Yes.
Yesu yuko ndani yako.
Yes.
Pokea.
Amen.
Wachawi hawatakuweza na kujaza imani.
Amen.
Ninachotaka wewe tumika tu.
Amina.
Utasafishwa. Na anayesafishwa nani anamwonea? Anayesafishwa nani anayemwonea wewe? Mungu anakusafisha alafu shetani akuonee? Mungu anakusafisha alafu shetani akuchafue?
Hapana.
Yaani Mungu anaona kabisa sadaka za mwili wako unavyolipa gharama kwenye huduma, alafu Mungu akuache. Mungu sio dhalimu.
Yes.
Mungu sio dhalimu.
Sio dhalimu.
Wewe tu ndio utaki. Wewe unataka kila siku ushambuliwe.
Amen.
Wewe unataka uishi kama unaipenda dunia, hutaki kukaa na Yesu, hutaki kujitwika msalaba wako umfuate Yesu. Unataka ushambuliwe kila siku. Utashambuliwa. Wachawi hawachokagi na wachawi hawachagi uchawi.
Amen.
Wachawi hawachokagi na wachawi hawachagi Uchawi hawachagi.
uchawi.
Fungue mtoto hapa wa mchawi, atakaa na wewe, atafunguka vizuri, ataimba, atakwaya. Akirudi kwao anakuwa mchawi. Akirudi kwao anakuwa mchawi tena. Mfungue vizuri.
Amen.
Tena akasema bwana ameshafunguliwa, sasa hivi anaendelea, anaimba kwaya. Hakika nataka akirudi kwa bibi yake anapewa uchawi wote. Wachawi hawachaki uchawi. Ndio maana Biblia ikachoka ikasema usimwache mwanamke mchawi akaishi.
Amen.
Kwa sababu ilikuwa hakuna chaguzi, hakuna choice, ni kuua tu.
Amen.
Yaani ilikuwa hamna option. Hakuna sehemu ambako mchawi anaweza katokea. Iki maanake hata ukikaa naye karibu, iwe bibi yako, iwe mama yako, kwa jina la Yesu ua.
Amen.
Watu wengine wanapenda mama zao kimya, wanaogopa. Wanaogopa. Kuna watu wanawapenda mama zao eti ni chawi. Mimi mama akiwa mchawi naua.
Amen.
Naua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Usiku kucha napiga maombi, namzika, nachimba, naenda hata porini nachimba kaburi, nasema namtengeneza mti kama yeye, namfukia, nasema nakufukia fulani bini fulani, na kuzika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Hakunaga ushirika kati ya mchawi na watu wengine, hakunaga.
Yes.
Kashaingia maagano, kashaingia mikataba. Kutoka kwenye mikataba ni kazi.
Ndio.
Amue labda sana sana awe na wito. Ana wito wa Mungu.
Wa Mungu.
Kama hana wito, hey, na kama wakuzimu, unajua wateule. Unajua kuna
wateule.
Sasa wewe unang'ang'ana jitu alijateuliwa. Jitu alijateuliwa kwenda mbingu, Unang'ang'ana nalo.
kwenda mbinguni.
Unajua si tuko hapa?
Yes.
Tunawapenda ndugu zetu.
Amen.
Wengine hatutawaona mbinguni. Mwambie ndugu yako yote, mwambie inawezekana unione au tusionane. Wengine mtaenda kusalimiana jahanamu. Yaani ndugu kwa ndugu wanasalimiana jahanamu, mwambie umefika lini huko? Haleluya.
Amen.
Wengine mtakwenda kukutana Mbinguni.
mbinguni.
Sasa hapa ni tuko ndugu hapa hapa, ila siku zile njia mbili, ingine inaenda jahanamu. Kama ule wimbo ambaye ninauonaga kwenye YouTube, liko lango moja wazi, unaona malaika wanaenda hivi, wanaenda hivi, wanaenda, kuna watu wanaenda. Huyu mwingine amevaa kichupi kifupi fupi, kahaba. Anafika pale anaona, huu mlango siwezi kwenda, anaenda kwa adui, anaenda kwa jahanamu.
Unamwona anaenda huko, anaenda jehanamu. Alafu wimbo namba liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Alafu unaona huyu anaenda wapi? Mbinguni. Utashangaa mmefuatana na dada yako, mfuatana na kaka yako. Mnafika pale, kaka yako anaelekea huko. Kama una kaka hapa ataenda jamani, naogopa. Kaka yako anaelekea huko. Kama una kaka hapa ataenda kwa jina la Yesu. Mungu amsaidie. Alafu dada yako anaelekea wapi? Anaelekea mbinguni. Muelewe, msio mnakaa tu mnakula nao ugali alafu muambie. Muambie kabisa.
Amen.
Si kwetu tumeokoka wote. Kama jitu tutazembea shauri la, ila tumeokoka wote.
Amina.
Familia nzima.
Amen.
Tumbo la mama yetu tuko 9. Tumeokoka wote.
Amina.
Na asilimia karibia asilimia 7, 8 ni watumishi wa Mungu. Tuseme ni wote watumishi, kwa sababu wengine wanatumika kwenye sehemu zingine, ila ambaye ni watumishi, ambaye ni mitume na manabii tuko watatu. Wachungaji mmoja. Hapa na wachungaji mmoja. Mitume karibu tuko 4 na nabii. Na hao watatu wana makanisa, mmoja wapo mimi. Dada yangu mzazi, dada yangu wa kuzaliwa wa kwanza ana kanisa. Mtoto wake wa dada yangu ana kanisa. Kwa hiyo sisi tulishaokoka. Labda tuzembee tu.
Amen.
Lakini tuko kwenye nafasi ya ufalme wa Mungu. Mungu akusaidie ndugu zako waingie kwenye nafasi ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Baba yako aingie kwenye nafasi ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Dada yako aingie kwenye nafasi ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Mke wako aingie kwenye nafasi ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Mume wako aingie kwenye nafasi ya Mungu.
Amen.
Hey, come on.
Yes.
Watoto wako, ndio maana unatakiwa leo watoto wako. Utashangaa vitoto vyako vinaenda jehanamu. Wewe unaenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Si hamtaki kuelewa. Ndio na mnawaacha wanavaa vichupi na kuchonga kucha ndefu kama majini na kope kama nyoka. Unajua kope asili yake ni nyoka. Kama kuna watu wamevaa kope hapa nisamee.
Amen.
Tunaelewana? Kope asili yake ni nyoka.
Ni nyoka.
Si unaonaga joka makubwa yale yana makope hivi. Sasa walichukua huko au kuna mtu ameweka? Eh? Kuna mtu ameweka huko? Kope asili yake ni nini? Joka. Kucha asili yake jini. Jini ni nani alimkata kucha jini? Ni kucha ile asili yake ni nini? Ni jini. Na wanaotengeneza kucha hizo wana connect kuzimu. Wana connection wapi? Kuzimu. Sasa na wewe unaweka makucha kama dada mmoja huyu anaitwa sijui nani. Namuhifadhi neno. Anakucha hata kula sijui anakulaje. Yuko hapa Dar es Salaam. Anajulikana, mnamjua. Bwana apewe sifa. Nisije nikatibua. Kuna wengine ngoja niache. Nikienda kwenye nywele ndio nitapigwa vibao, nitafukuzwa hapa. Hebu soma hicho kitabu. Nikienda kwenye nywele nitafukuzwa hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu soma hapo. Hiyo Yohana nani? Mathayo 21 mstari wa kwanza.
Amen. Nitasoma kwa neema ya Kristo. Katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, hata walipokaribia Yerusalemu,
Hata walipokaribia Yerusalemu
na kufika Bethfage, katika mlima wa Mizeituni,
katika mlima wa Mizeituni,
ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili,
akawatuma wanafunzi wawili,
enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili,
Kinachowakabili.
Kinachowakabili. Na mara mtaona punda amefungwa,
Mtaona punda amefungwa
na mwanapunda pamoja naye,
na mwanapunda pamoja naye,
wafungueni mniletee.
Wafungueni mniletee.
Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana amewahitaji.
Ishi hapo. Na kama mtu amewaambia neno, semeni Bwana anawahitaji. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni nini? Wewe unahitajika na Bwana, usimsikilize mtu yeyote.
Amen.
Mungu anataka kukutumia.
Amina.
Mungu anataka kukutumia kama wale punda waliotumiwa na Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu aliwatumia punda. Na kama mtu Atawauliza, mwambie Bwana ana haja nao. Bwana anawataka. Wewe uliokuja mahali hapa, Mungu anakutaka katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu anakutaka katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu anataka kwenda kukutumia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anataka kwenda kufanya kazi na wewe kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu anataka afanye kazi na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wengine mko mashemasi mahali hapa. Wengine mko mitume mahali hapa.
Yes.
Wengine mko manabii mahali hapa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka kufungue kamba uliyofungwa. Wengine mmefungwa na mambo ya ajabu ajabu.
Yes.
Inua mkono wako juu. Naona kuna mshale umerushwa. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunarudisha kila mishale iliyorushwa kwa jina la Yesu.
Tunarudisha kila mishale iwe mwisho Kwa jina la Yesu.
Kila ufalme wa giza tunauharibu dakika hii kwa jina la Yesu Kristo.
Kila ufalme wa giza tunaharibu Kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya kuzimu iliyotumwa saa hii kwa jina la Yesu, kwa ajili ya madhabahu hii tunaharibu kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya iliyotumwa saa hii Kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya tunaharibu Kwa jina la Yesu.
Weka kwa jina la Yesu.
Toeka Kwa jina la Yesu.
Pigwa mshale mmoja hatari sana kwenye kichwa hapa sasa hii. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini hawataweza katika jina la Yesu.
Amina.
Hawataweza katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana hana haja na wewe.
Amina.
Sasa hivi si wakati wa kushikiwa akili na mtu.
Ndio.
Huu ni wakati wa kumtafuta Yesu na kumjua Yesu yuko wapi.
Amen.
Ndio maana unatoka Ubungo kuja hapa Kitunda.
Amina.
Sababu gani? Ngoja nikwambie, sio kila kanisa linamjua Kristo.
Amen.
Sasa hivi ni sawasawa na mtu ambaye anatafuta dokta wake. Mtu ni mjamzito, anatafuta dokta wake mahali ambapo kumsaidia kujifungua.
Kujifungua.
Sasa hivi sio kila dokta utaenda uchomwa naye sindano. Kuna dokta wako. Kwa hiyo wakati huu kila mtu anaangalia ni mahali gani ambako nitakaa, nitaseto na Mungu nitamuona mahali hapo, na baraka ya Mungu nitamuona. Sasa hivi hakuna kutalitalii, utapigwa.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Ndio maana unatoka mbali. Hakuna umbali katika safari ya kumtafuta Mungu.
Amen.
Hakuna umbali katika safari ya kufanyaje?
Kumtafuta Mungu.
Ya kumtafuta Mungu hakuna umbali. Na watia moyo watu wa Mwananyamala.
Amina.
Hakuna umbali katika safari ya kumtafuta Mungu. Ingekuwa hivyo kila mtu angejenga kanisa lake pembeni kwake, maanake akinyosha tu mguu hivi yuko kanisani.
Amina.
Inawezekana hiyo kazi utaiweza?
Hapana.
Lakini kila sehemu, kila mtu anapewa watu wake. Kuna watu wanasema huyu ni baba yetu. Kuna watu wanasema huyu naye huyu kwa nini huyu?
Amen.
Iko hivyo. Yaani kuna watu mimi wanasema huyu baba yetu. Kuna watu wengine wanasema hilo nalo kazi gani bwana wewe? Achana naye bwana. Tumishi gani huyu? Hivyo kila mtu ana watu wake.
Ana watu wake.
Kila mtu ana watu wake, jinsi atakavyowachunga na jinsi atakavyowaongoza kwenye safari zao za maisha na safari zao za kwenda Mbinguni.
mbinguni. Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu nisomee Yohana 2 mstari wa kwanza, naenda kumaliza. Yohana 2 mstari wa kwanza. Yohana 2 mstari wa kwanza.
Amen.
Ehe.
Tasoma kwa neema ya Kristo.
Ehe.
Kitabu cha Yohana 2 mstari wa kwanza inasema.
Ehe.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana.
Siku ya tatu kulikuwa na harusi kule Kana,
mji wa Galilaya.
Mji wa Galilaya.
Naye mama yake Yesu alipokuwapo.
Naye mama yake Yesu naye alikuwa huko huko.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini.
Na Yesu mwenyewe naye alialikwa kwenye hiyo harusi
pamoja na wanafunzi wake.
Pamoja na wanafunzi wake.
Hata divai ilipowatindikia.
Hata divai ilipowatindikia.
Mamaye Yesu akamwambia.
Mamaye Yesu akamwambia, Hawana divai.
hawana divai. Yesu akamwambia mama.
Yesu akamwambia mama,
tuna nini mimi nawe?
Tuna nini mimi nawe?
Sasa saa yangu
Saa yangu. Ehe.
Saa yangu haijawadia.
Ehe.
Mamaye akamwambia,
Ehe.
Watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Akawaambia wale watumishi, lolote atakalowaambia huyu Kristo fanyeni.
Basi kulikuwako huko mabalasi.
Kulikuwepo huko mabalasi Ya mawe.
ya mawe. Nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi.
Yaliwekwa huko kwa desturi ya Wayahudi Ya kutawazia.
ya kutawadha. Kila mmoja lapata kadiri ya Nzio mbili tatu.
Kila mmoja anapata nzio mbili ama ngapi?
Tatu.
Ama tatu.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
jalizeni mabalisi maji,
jazeni mabalasi maji,
nao wakayajaliza
nao wakayajaza Hata juu.
hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkapeleke mkuu wa meza.
Akawaambia,
Wakapeleka.
Ikawaje?
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai,
yakageuka yakawa divai,
wala asijue ilikotoka,
wala asijue kilikotoka,
lakini watumishi walijua,
lakini watumishi walijua,
wale walioyateka yale maji.
Basi ishi hapo. Sikiliza, ngoja nikwambie, haya ni mambo ya ajabu sana. Yesu alitumia mabalasi, kwani kulikuwa hakuna ndoo nzuri? Kulikuwa hakuna ndoo nzuri? Ngoja tushangae, kulikuwa hakuna sufuria nzuri pale?
Zilikuwepo.
Kwa nini yachukuliwe mabalasi yaliyoko kule karibia na chooni ya kutawazia? Eh? Hello?
Amen.
Fikiria vizuri. Haya ni maajabu. Unajiuliza, hapakuwepo na sufuria zingine? Hapakuwepo na vyombo vingine? Kwa nini yachukuliwe mabalasi yaliyoko? Unajua ya kutawazia hayakai sehemu. Kutawazia maanake Wayahudi, unaposema kutawaza maanake unatawaza sehemu nyeti. Usiseme kutawaza labda utaosha uso tu. Kutawaza kama unavyoenda chooni wewe, unachota maji kwenye hiyo ndoo ya chooni alafu natawa. Sasa mabalasi yalikuwepo huko ambayo yapata nzio mbili tatu, sio kama nielewa vizuri, Lakini divai ilitindika.
Amina.
Hapa nataka nizungumzie mambo mawili. Divai ilifanyaje? Ilitindika, palikuwepo hakuna divai. Baada ya ile divai ilipotengenezwa, Yesu anasema kwamba nendeni mkachukue yale mabalasi, alafu yajazeni maji, alafu mlete hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Fikiria, mtu wa Mungu, naweza ukawaza kidogo, hapakuwepo na sufuria zingine, vyombo vingine vizuri eh? Unaweza ukajishughulisha kuwaza. Nikupe, hebu jishughulishe kuwaza kidogo, angaika kidogo kuwaza. Kulikuwa na vyombo hivi kweli? Hawakuwa na vyombo vizuri zaidi? Hawakuwa na vyombo vya muhimu zaidi?
Ilikuwepo.
Kwa nini mabalasi? Why? Kwa nini mabalasi yaliyoko chooni? Eh? Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Angalia, sikiliza, Mungu anachagua kutumia chochote anachotaka.
Amen.
Leo hii hata kama una namna kama vile palasi, leo hii hata kama una namna kama vile chombo kisichojulikana, yamkini umekataliwa, yamkini haujajulikana, yamkini umekataliwa juu ya maisha yako.
Yes.
Nataka nikwambie, Mungu anataka kukutumia.
Amen. Yes.
Mungu anataka kukutumia.
Yes.
Hata kama unaonekana pengine yamkini ni chombo kisichojulikana, ndugu zako wamekukataa, wanaona kama hufai, lakini nataka nikwambie, Yesu anasema ya kwamba huyu ndio namtaka.
Yes. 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 Yeah.
Yesu anasema huyu ndio namtaka.
Amen.
Mahali ambako watu wanasema huyu ni wa dini, Yesu anasema huyu ndio namtaka.
Yeah.
Mahali ambako wanasema huyu amekwisha, Yesu anasema utaweka divai na divai itanyweka.
Yes. Yes.
Yesu anataka uweke divai ndani yako ili watu waweze kwenda mbele, ili harusi iweze kufanyika.
Yes. Yes. Amen.
Wewe ndio inatakiwa iweke divai kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, ili harusi iendelee, ili ufalme wa Mungu ujengwe.
Yes. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Hayo ni mabalasi.
Yeah.
Lakini umejipima, umejichekecha kwamba pengine hata kwenye vikao vya familia wakikuita wewe ni wa mwisho, tena unaagizwa maji na una umri mkubwa.
Yeah.
Nataka nikwambie, kwa sababu uko kwa Yesu, hiyo haitatokea tena.
Amen.
Yesu anataka kukuinua.
Yes.
Yesu anataka kupeleka kiwango cha juu.
Yes.
Mabalasi yakatumika na watu hawakudoubt, wakanywa.
Yeah. Yes.
Mabalasi yakatumika, mabalasi yalitumika.
Yalitumika.
Leo hii Mungu anataka kutumia maisha yako.
Amen.
Na utakapotumiwa, watu watasema hakika hii divai ya mwanzoni ilikuwa sio tamu kama hii.
Ndio. Amen.
Hakika maisha yako yatabadilika.
Amina.
Kupitia wewe kukubali tu.
Amen.
Yamechukuliwa mabalasi ya kutawazia. Fikiria, watu hawajawahi kufikiria ile eneo, yakawekewa divai na watu wakasema ni tamu.
Amen.
Kuzidi ile iliyowekwa kwenye masufuria mazuri.
Amina.
Ni tamu.
Amina.
Sikiliza wakati Yohana anazaliwa, watu wakasema labda huyu ndio Kristo mwenyewe. Usiogope Yohana kuzaliwa, usiogope mtu fulani kufanikiwa, usiogope mtu fulani kuinuliwa, maisha yako yatainuliwa.
Amen.
Watu wakasema labda huyu ndio Kristo, kumbe Kristo alikuwa bado. Wewe ndio wakati wako huu.
Yes.
Wakina Yohana wameshapita.
Yes.
Huu ndio wakati wako sasa.
Yes.
Huu ndio wakati wako sasa.
Yes.
Kina Yohana wamekwisha kupita.
Yes.
Ndio majira yako sasa.
Amen.
Mungu anataka kukutumia.
Amen.
Mungu anataka kukuinua.
Yes.
Karama yako inataka kuinuliwa.
Yes.
Wewe ni mtume.
Yes.
Wewe ni nabii.
Amen.
Ni wakati wako sasa wa kutumia.
Yeah. Amina.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha kukaa kizembe.
Amen.
Acha kukaa. Dunia imeshachakazwa. Dunia yenyewe imeshapigwa pi. Sasa hivi ni kutumika tu.
Ndio.
Hakuna kitu kingine.
Yes.
Kimbieni wote kutumika.
Amen.
Tumikeni mbele za Mungu.
Amina.
Usiseme mbali kanisani.
Ndio.
Mungu akufungulia mlango wa fedha.
Amina.
Safiri, nenda kwenye kanisa ambako nasali.
Amina.
Imba, toka huko njoo usiku. Hiyo hali ya kung'ang'ania daladala na unavyohangaika ndio wakati ambako Mungu anakutazama.
Amen. Yes.
Hiyo wewe unayetaka mambo rahisi rahisi, eti unataka kila kitu kiwe chepesi, wewe unatengeneza mazingira ya kushindwa.
Amen.
Mtu anayetakaga mambo rahisi rahisi anatengeneza mazingira ya kufanyaje?
Ya kushindwa.
Utakuwa wa kawaida sana kwenye hii dunia, wala jina lako litajulikana.
Amina.
Utakuwa wa kawaida sana. Watu ambao wanalipa gharama ndio wanaoonekana.
Wanaonekana.
Wewe si unataka mambo rahisi rahisi bwana? Unataka kanisani liwe kanisa yani ukitembea kidogo tu hapa umefika kanisani. Si ndio?
Amina.
Usiku wewe unataka mimi siwezi kwenda. Usiku wamesema ibada itakuwa ni usiku sana. Ngoja nilale. Wewe lala. Wewe sinzia tu, hamna hata shida yoyote, wala hatuna shida. Wewe lala tu vizuri. Lakini swala la kubwa, utakuwa wa kawaida?
Wa kawaida.
Utakuwa wa kawaida sana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa wa kawaida kawaida tu.
Yes.
Unaelewa hizo? Utakuwa wa kawaida kawaida.
Kawaida sana.
Na watu hawataki ukawaida dunia. Kila mtu anataka aonekane.
Amen.
Kila mtu anataka ainuli.
Ainuliwe.
Unainuliwaje? Lazima ulipe gharama.
Amina.
Kama Mungu alitumia punda, Yesu akawapanda punda na akawa anaenda Yerusalemu.
Amen.
Wanawake wakatandika kanga zao.
Yes.
Wakasema hosana hosana mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, umebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, La Bwana, akiwa kwenye punda.
Mwana wa La Bwana. Amina.
Yesu anataka kukutumia sahihi.
Amen.
Haya ni majira yako ya kutumika.
Amina.
Uwe ni sasa huwezi kuogopa. Unajua mimi hapa nilikuwa nimechoka.
Ndio.
Nikasema hii nikamjua Yesu.
Ndio.
Nilipomjua Yesu nikajichekecha. Nimemjua nikiwa na miaka mingapi? 30.
Amina.
Nikaona nilichelewa.
Ndio.
Sasa wewe hata uoni, una miaka sasa hivi 37, sasa hivi una 40, wengine mnaelekea eti hata uogopi.
Amen.
Uogopi kabisa kwamba umechelewa. Huu ndio sasa jilipize kisasi sasa. Yaani kwamba miaka iliyobaki ya mbele hata 20 nataka nimtumikie Mungu.
Amina.
Miaka iliyobaki 20 mbele yangu nataka nifanyeje?
Nimtumikie Mungu.
Miaka iliyobaki 15 nataka nimtumikie nani?
Mungu.
Kuna watu nimeshawashuhudia kwa macho yangu.
Yes.
Wanakujaga wanakata tamaa.
Ndio.
Anafika na miaka 80 eti ndio anaanza kwenda kanisa. Alafu yuko na kibibilia chake. Kashakula vitu vyote duniani, alafu ndio anaenda kanisani eti na kibibilia chake. Alafu anafika pale anapelekwa na wajukuu, anapelekwa na nani? Na wajukuu. Haleluya.
Amina.
Anapelekwa na nani?
Na wajukuu.
Na wajukuu. Samani mamangu kama uko hapa, Mungu atakusaidia. Samani mama, ndio naongea, inawezekana mama yetu yuko hapa. Amina.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio anakalishwa pale na wajukuu. Haya ka. Sasa wanavyohubiri hata asikia elewi, anaona kama maluilui tu. Kashachelewa.
Amina.
Uko tayari kuchelewa?
Hapana.
Uko tayari kuchelewa?
Hapana.
Kashachelewa. Kashachelewa. Kuna mambo mazuri yapo kwa Mungu sasa hawezi kuyapata.
Amina.
Na wewe sijui unafikiria hivyo. Kuna mambo mazuri. Ujana ulikuwa unatoanga mambo mengine, unakula starehe huko. Elelelele, mambo ni mengi, unajiona wewe ni mbabe, sijui wewe ni nani, nini na nini, mimi ni handsome, sijui mimi HB sijui nani.
Amen.
Alafu kwenye fainali ya uzee unafikiria, unaona jamaa ana upako, kijana mdogo ana umri wa miaka 22, ana upako wa ajabu. Alafu huko tu. Kijana ana umri wa miaka 22 ana upako, wewe uko tu.
Amina.
Baba ibada imeisha. Oh, imeisha, ibada imeisha. Umekunja shingo hivi utoke. Subiria sasa tuone. Subiria tuone. Subiria. Umekunja shingo hivi babu, ibada imeisha. Nikoda jicho tu.
Amen.
Utapata hasara wewe.
Amina.
Nimekuambia kama ukienda urudi kesho Jumapili, urudi haraka sana.
Amina.
Nishakwambia urudi sana haraka sana. Ukikaa huko najua hujanisikiliza kabisa.
Amen.
Tungekuwa tuzeki, mimi mwenyewe nisingefungua kanisa la nini sasa? Tukale maisha tu, hatuzeki.
Amina.
Yaani hatuzeki. Alafu hatufi. Kuna haja gani ya kutoka hapa? Si kila mtu yuko mtaani huko. Ila naogopa tutakufa ujue. Naogopa.
Amen.
Au huku tumeambiwa kuna mbingu. Sasa mimi unaona nafikiri kuna mbingu. Na ndio maana nina bidii zote usiku na mchana. Kuna mbingu.
Amina.
Mimi na bidii zote usiku na mchana.
Mchana.
Haleluya.
Amen.
Shalom, shalom. Mungu awabariki sana.
Amina.
Weka makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Piga makofi mazuri.
Amen.
Mwambie Jumapili, mwambie mwenzako Jumapili hii hautaki kukosa.
Amina.
Amen. Barikiwe sana. Haleluya.